Mabishano bado yanaendelea katika pande mbili tofauti, kwa maana afisa habari wa Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe, lakini pia Mwijaku kuna kitu ambacho ameweza kukipost katika upande wa kurasa yake ya Instagram ambayo ilikuwa inasikika ni sauti ya Haji Manara. Kuna vitu ambavyo alikuwa anaongea, yani ni kama ni mtu ambaye alikuwa anapiga mkwala mzito sana kuhusiana na Ali Kamwe ama kuhusiana na msemaji wa Young Africans. Ikumbuke kwamba Mwijaku pamoja na Haji Manara walishawahi kutofautiana, iliweza kufikia mpaka hatua Haji Manara au Mwijaku walianza kutaniana na utani wao uliweza kufika sehemu mbaya sana. Imagine kama Haji Manara aliweza kumwambia Mwijaku kwamba mwanaume gani ambaye ana shape kama la Mwijaku, lakini pia Mwijaku naye aliweza kutoa madongo kadhaa. Sasa ugomvi wao uliweza kwenda viral sana na watu waliweza kuteka attention sana kwa ajili ya kuwasikiliza. Lakini kwa sasa hivi Haji Manara ni kama mtu ambaye yuko katika upande wa Simba na mashabiki au mashabiki zake Haji Manara au mashabiki wa Ali Kamwe ambao ni mashabiki wa Young Africans pia bado hawajaelewa kwamba Haji Manara yuko upande gani. Sasa kabla sijaendelea, ni kuombe kwamba sekunde 5 bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini usisahau kucomment video hii hapo, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Turn notification hapo, kwa maana bonyeza alama ya kengele. Nimeweza kuweka kati ya video moja ambayo hemu isikilize video hii hapa ambayo alikuwa anaongea Haji Manara.
Kwa mfano mtu kama wewe unavyoonekana hivyo, hata robo ya uvumilivu nilofahamu huwezi, robo huwezi. Shehe, mimi siwezi kuchafuliwa na nyinyi. Mimi nimepangiwa na Mungu na nakuhakikishia hii vita nashinda asubuhi tu. Kelele zenu hizi mlizopoapoa visenti zina mwisho wake. Soon mtanyamaza wote, wote mtanyamaza, kwa sababu haki itakuwa imedhihiri, na haki ikisimama, wote nyie machawa na yeye mwenyewe, wote mtakuwa mmedhalilika. Nashinda hii vita asubuhi kwa sababu nasimama na haki, nasimama na Mungu, sisimami na mchawa. Mimi sina uogo, nyie mnaogopa matajiri, mimi hakuna tajiri naweza nikamuogopa. Mimi namuogopa Allah Jalla Jalalu peke yake, ndiye aliyenipa pumzi na aliyenileta duniani. Hawa wengine nyinyi mtaogopa, nyinyi watawapa 100,000, 200,000. Alafu mimi bahati mbaya sina njaa sasa. Niko vacation brother, kwa hiyo siwezi kushughulika na kuonana na wewe usiku. Kwa heri na namba yako na block, endelea kutukana.
Hii ni kati ya video moja ambayo ameweza kuipost Mwijaku katika upande wa page yake ya Instagram, na kuna maneno ambayo ameweza kusindikiza akiandika kwamba kosa lake likuwape au kosa kuongea na Ali Shabani Kamwe. Lakini kumbuka kwamba Mwijaku na pamoja na Haji Manara washawahi kutupiana madongo hapo siku za nyuma. Sasa nadhani kuna vita ambayo bado inaendelea chini kwa chini, na hatukuweza kujua kwamba vita yao iliweza kuishia wapi kipindi kile ambapo vita yao ilikuwa ni kubwa zaidi, kila iendapo kwa Mungu ama kila siku ambapo palikuwa pakikucha, kila mmoja alikuwa anatupa dongo lake. Na sasa hivi vita imeweza kuwa kubwa sana, kwa maana msemaji wa Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe kaweza kuingia naye katika vita hii hapa. Hatujajua kwamba mshindi atakuwa ni nani. Je, Haji Manara ndo atakuwa ndo mshindi au Ali Kamwe? Kwa maana Haji Manara pia amekuja kuiongelea Yanga kwamba kila siku wanafanya sajili ambazo zilizo bora, lakini hawavuki katika hatua ya kwenda robo finali. Wamekuwa ni watu ambao wanaishia makundi. Amekuja kudoubt sana kwamba anatamani kuweza kuona kwamba Young Africans ikiweza kudominate ama ikiweza kuvuka katika hatua hii hapo. Sasa Haji Manara kutokana na maneno ambayo ameweza kuongea, baadhi ya watu ama baadhi ya mashabiki wameweza kuja kuchukua na mtazamo tofauti zaidi, wakidai kwamba huyu hapa ni mtu ambaye ni bado yuko katika upande wa Simba Sport Club. Lakini pia mashabiki wa Simba nayo ni kama Haji Manara hivi wanampokea kiaina fulani. Sasa hatujajua kwamba kuna mrejeo ambao anaweza akarudi Simba ama ameamua tu kuongea kwake ambayo yapo moyoni. Mimi nakuacha na video hii hapa, tuweze kukutana next video tujue kwamba kuna update gani ambazo zinaweza kuendelea. Nikuombe kitu kingine, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu ambazo ni tofauti tofauti. Mimi nakuacha na video hii hapa, tuweze kukutana next video.